Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Diwani kukupongeza wewe na timu yako nzima kwa namna ambavyo mmekuwa na ushirikiano wa pamoja. Sasa ni kweli kwamba barabara hii imekuwa na kero kubwa, na hata tulipopita hapa mara ya kwanza tukaahidi, changamoto ni nyingi, na sisi kila kule unakopita jimbo hili ni kubwa sana. Tuna jumla ya barabara kilomita 1000 takriban na 400 kwa sasa. Kati ya hizo barabara zilizotengenezwa kwa kiwango kizuri hazizidi kilomita 100. Kwa unaweza kuona zaidi ya kilomita 1000 za barabara zote ni mbaya. Kwa hiki mnachokifanya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Serikali ya Mtaa na viongozi wenzio cha kuhamasishana na wananchi, na ndio Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anatusisitiza kila leo. Na Mheshimiwa Rais anapoona tunafanya jambo la ushirikishwaji kwa wananchi huwa hasiti kuongeza nguvu, kwa sababu anatambua nguvu kubwa zinazofanywa na wananchi katika kujiletea maendeleo. Kwa mimi niwapongeze, lakini niwashukuru sana. Simenti hii leo tunakabidhi hapa mifuko 210. Mheshimiwa Diwani, kama tulivyoongea, tutakukabidhi mifuko leo 210 na baadaye tutakabidhi mifuko 200, mifuko 60 kwa mtaa wa Nyakabungo wa mwenyekiti Kaboja, ambayo 10 ni ile ya kwako na 50 ni ile ambayo natoa mimi, ili tumkabidhi Mheshimiwa mwenyekiti na yeye aweze kumalizia pale kwenye kanisa pamoja na waumini wengine wanavyoshughulika na wanamtaa wake. Barabara zetu ni mbaya sana, kama ambavyo mwenyekiti na maelezo mengine Mheshimiwa Diwani umesema, tutahakikisha barabara hii kwa kiwango chake. Nikitoka hapa sasa hivi taongea na mkurugenzi baadaye ili tuweze kuona namna ambavyo tunaweza kupata fedha kidogo ya kuongeza nguvu ili tuikamilishe kwa ujumla wake pale itakapokuwa imeisha.
Amina, amina, amina.
Na kwa sababu mwaka huu kabla haujaisha, naamini kuanzia mwezi wa 7 au wa 8 tukimaliza budget, tutatengeneza barabara kutoka pale kwenye barabara ya mawe itakayokuwa inaelekea, tunataka tuipeleke Mabatini. Kwa hiyo tutatengeneza, itapita mwaka huu kabla haujaisha. Na kutokea pale maana yake ni kwamba tunatafuta nguvu, lazima tuwe na nguvu. Barabara hii ije ungane na hii mnayotengeneza huku, tuwe eneo hili tumelikava kama ambavyo linatakiwa.
Jimbo la Nyamagana, mtoto wa mjini, Mheshimiwa Stanislaus Shing'oma Mabula leo amekuja kutekeleza ahadi yake ambayo aliahidi katika mtaa wetu wa SDA Nyakabungo na Nyakabungo A. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge, kwa niaba ya wananchi hawa nakupongeza sana kwa kitendo hichi ulichokifanya leo.
Vigelegele jamani, vigelegele.
Kwa ajili ya mwendelezo wa barabara ambayo ilianzishwa na wananchi. Lakini Mheshimiwa mbunge, naomba niwapongeze sana wananchi wa mitaa hii. Waliamua wao wenyewe kuanza ujenzi wa barabara kama ambavyo umeona. Japo nguvu zao wanaenda kwa kujichanga 200 300. Lakini leo umeonyesha wewe ni mbunge wa viwango ambao umekuja kutekeleza yale uliyoahidi. Mungu akubariki sana.
Tujipigie makofi, tujipigie makofi jamani na mbunge wetu pia.
Na wewe naendelea kukuombea Mheshimiwa mbunge uwe na afya njema, lakini bado uendelee kuwa mbunge miaka mitano na mitano na mitano mingine. Piga makofi.
Mitano tena.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.